Yote anaondokana kwa sababu amekufunulia jambo, hutaki kuwaambia wenzio. Kwa nini? Una shida wewe, choyo. Kwa hiyo Mungu alichokupa, kama amekupa unabii, unabii wa kuona unafutika. Kesho upewi, kesho unaanza kuona majini. Hey! Hey! Lakini Mungu akikupa ufunuo, nenda kaseme, bwana mzungu, pale gereji kwako 1 1 2 3. Ukishamaliza shetani akanishinda jamaa. Anachomoka. Mungu anatia tiki kwenye kile kitabu. Sasa huyu tumesema sana. Wale wazee wa baraza wale wakishasema tumpe na kingine, mwaminifu huyu. Sikaenda kueleze sasa tunataka kamwambia mkuu wa wilaya 1 2 3, sawa wale. Anaachia. Umeona mkuu wa wilaya hapo ukabana. Nenda kwa kijasiri mwambie mkuu wa wilaya kuna 1 2 3. Mbona si mwingine tunaambia viongozi bwana? Kiongozi, umeona hili? Sasa hili litakusaidia. Sasa ukishasema ile jambo, ule nabii umekamilika kwenye kitabu, imekwisha, umepanda yo. Lakini umekaa unaambiwa sasa mkuu wa wilaya ndio basi, kwani ni wewe? Si Mungu akwambia? Umepewa maono ya Mungu, nenda kasema kamwambie. Mimi namsifu sana ndugu yangu Fernandes, mtume na nabii. Yule hamuogopi mtu, anamweleza right. Rais 1 2 3, si waziri bata. Chekea anapokuwa. Na ndicho Mungu anachotaka. Unabii ni kwenda kumwambia mtu ukweli. Lakini ukikaa kimya, Mungu ataona huyu walakini. Sasa huyu hivi, je, uko mbele itakuwaje? Hakuna. Wale wazee wa baraza 24 wakina Mungu kwenye kiti cha enzi wanasema huyu hafai. Hiyo haipo. Utasikia tu. Haipo, inaondoka. Mpako unatoka, mafuta yanatoka. Anainuliwa mtumishi mwingine. Atainua mtoto kama yule. Atasema baba, mkubwa yeye, kwenye huduma hii kuna hili, kuna hili, kuna hili. Aha, sawa. Sasa nifanye mwanangu, fanya hivi. Naita Paulo fanyie jamani, kuna hili tumwambiwe turudi lakini ndio inaweza kauma, lakini umepokea kwa sababu wewe uliopewa umekataa. Na nikwambie kitu mtumishi wa Mungu, ukipewa maono ukikataa kwenda kumwambia yule mtu uliyepewa, ili neno la Mungu linaeleza manabii watapewa, wataambiwa. Sasa ukikaa kimya, shauri yako. Sijui mimi niseme kwa Kiswahili gani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema nguvu ya Mungu ni uwezo, nguvu na mamlaka. Ule Mungu, ile nguvu ya Mungu yani ile uwezo alionao, mamlaka alionayo. Maana shetani ana nguvu na mamlaka. Haleluya. Kapewa nguvu lakini mamlaka hana. Maana tushinda Yesu asingekuja ingekuwa tabu. Na ndio maana hapo kwenda kucheza kwa Adamu nao alikuwa anatafuta apate mamlaka, hakuna. Akanyimwa hiyo. Kakosa. Ukisoma ile Efeso, hiyo nasema kwa faida tu. Efeso 12:7 utaona vile vita vilikuwa vinapigana pale kule mbinguni. Shetani alikuwa anatafuta mamlaka. Lakini wakashindwa, wakatupwa duniani. Efeso 12:7, hebu soma kwa faida. Ndio maana wanasema tunaomba jeshi lako la vita. Lile jeshi la vita la mbinguni sote hapa kwa jina la Yesu. Kama ilivyoandikwa kwenye Efeso 12:7. Maana lile ni jeshi lilipigana. 12:7. Ufunuo, sorry, Ufunuo. Ufunuo 12:7, sorry. Utaona inaelezea jambo kama hilo. Ndio maana hata tukiomba unasikia kama ilivyoandikwa kwenye Ufunuo 12:7, kama ilivyoandikwa kwenye, tunaita ile jeshi, tunahitaji jeshi lishuke liungane nasi. Bwana Yesu asifiwe.
Soma katika jina la Yesu. Kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake, nao hawakumshinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Yule joka akatupwa, yule mkubwa joka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyao ulimwengu wote, akatupwa hata chini, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme na Mungu wenu na Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu. Yeye
Unaona jamaa? Alikuwa na nguvu lakini alikuwa anatafuta sasa mamlaka.
Maana angepata mamlaka kule mbinguni ni kwamba hata duniani angeweza kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo akayakosa. Ndio maana tunapofika kwenye maombi kuomba, unapoomba kwa sababu shetani anakaa nguvu nguvu kidogo. Ndio maana unaweza ukaomba ukaona kama unaomba alafu maombi yaendi. Alafu unaomba kama kuna kitu kama kuna wingu hivi kana kuzuia, wewe ng'ang'ana hapo. Kwa sababu unajua hapo kuna mjamaa kametulia kana angalia. Ngombe, Mama Teddy anajua kuomba sana, ngoja subiri. Wanaweka kuanga na kuzuia maombi yako. Ng'ang'ana, toa ile anga hiyo kwa jina la Yesu Kristo. Yes. Usikae tu mchungaji, unajua mtumishi kila nikiomba. Ng'ang'ana. Ng'ang'ana na maombi hayo. Na maombi baba, watumishi funikeni kwa damu ya Yesu na moto, usiache maombi yaje. Baba unajua Mungu nisaidie hili na hili, kisha hapa. Maombi yanafunika kwa damu ya Yesu na kuzimisha kwa moto. Kama shetani atagusa busi. Naomba unasema Mungu wangu nakuomba na nakusihi. Maombi yanakuja kwako. Ninayafunika kwa damu ya Yesu. Ninayazungusha kwa upigo wa moto. Shetani agusa. Hapo moto. Hapo moto. Agusi shetani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunakuja eneo ambalo tunasema nguvu za Mungu zikoje? Kwamba ukimtegemea Mungu inakuwa kuwaje? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nisomeeni. Nimeweka sasa mbele sasa. Hapo Yeremia 32:17, 32:17, alafu na tena mwingine 27 hapo. Sura ya 32 mstari wa 17 na mstari mwingine 27. Angalia Mungu jinsi nguvu zake zilivyo.
Soma katika jina la Yesu. Baba Bwana Mungu, tazama wewe umeziumba mbingu na nchi kwa uweza wako mkuu na kwa mkono wako uliyenyoshwa. Hapana neno lililo gumu usiloliweza.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu baadaye na atolee ushuhuda huo kwamba Mungu anaweza chochote. Hata kwa simu tutaomba simu, tunataka watumishi wote hapa. Ukipiga simu tunataka Jumamosi ijayo unakuja tu ushuhuda, nilikuwa na mtu fulani nikamwombea kwenye simu, Mungu akafungua. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema sio mimi. Maandiko, maana maandiko ni sasa na pumzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko. Bwana Yesu asifiwe. Ifike mahali labda limetokea kama amekwenda sasa, labda hatujui katika nyinyi mliomba kuna nini. Jamani mtumishi hapa tusaidie haya. Paulo au fulani, kamata simu hiyo. Namba fulani, piga. Maana Mungu anayefanya sio wewe, ni Mungu. Haleluya. Ufanye wewe ni Mungu. Sio ukasema eti milingo unafanya. Hakuna. Hiyo umepewa. Unasimama kama kuhani wake. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 27.
Tazama, mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu nisiloliweza?
Bwana Yesu asifiwe. Wewe omba makati akisema mimi sitoki na mimi unasemaje? Tena ombe, unasemaje? Sitoki. Toka kwa jina la Yesu toke. Moto! Moto! Wewe unasema moto! Yaani hapo unajisikia raha, huko unasema moto. Moto wa Mungu kwa jina la Yesu. Moto kwa jina la Yesu. Kama kata hataki utasikia basi. Wewe ulikuwa usema utoki wewe. Wewe ulikuwa usema utoki, toka kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani angalia jinsi nguvu za Mungu zinavyoandamana, tunafundishana. Kuna hadi 1800 lakini nimetoa basi. Soma ile Ibrania 12:29 jinsi Mungu alivyo, moto wake ukoje. Ibrania 12:29. Ibrania 12:29. Kwa jina la Yesu. Tunapiga kiti chako kwa jina la Yesu Kristo. Yesu Kristo. Ibrania 12:29. Ibrania. Haleluya. Hey. Sasa hilo niwafundishe tu. Mimi hajui kwa nini ndugu zangu watu tunapenda kuomba kwenye simu. Unapoombea mtu unasema hivi: kwa jina la Yesu Kristo. Kama ilivyoandikwa kwenye Ibrania 12:29. Maana Mungu wote ni moto lao. Kwa jina la Yesu. Kama vile kutana na moto Mungu kalambwe kwa jina la Yesu. Unasikia? Mwambie out in the mighty name of Jesus Christ. Ataondoka wewe. Kwa sababu shetani unapoomba kwanza anaangalia. Atatumia maandiko? Atatumia hatumii maandiko. Atatumia nguvu ya Mungu. Okay.
Lakini unapoomba ukaweka na neno ndani, unasema kwa jina la Yesu Kristo, Mungu watu ni moto ulao. Tena ukitaka kuweza, wakati mwingine akikutia nguvu mpako kama mzuri, unaambia Lucifer, kwa jina la Yesu Kristo napindua kiti chako kwa jina pamoja na napindua kiti chako kwa jina la Yesu, moto. Utasikia kama kuna nguvu ya giza, bwana mwache, na hakuna. Na kuteketeza kwa moto Lucifer popote ulipo. Kwenye kiti chako nimeliona unapigwa. Lazima moto kwa jina la Yesu. Ninakuachia kwa Ibrania 12:29. Toka kwa jina la Yesu. Basi mwachie Lucifer. Unaona mtu yule anafunguka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko ni pumzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unapotaja itafuta maneno ya kuweka. Ukiweka maneno ya kimungu, maana shetani anapoangalia ili neno limeandikwa agusi. Na ukisoma hata Yakobo 2 kwa faida yenu, ndio maana shetani anatafutia hapo. Yeye akitupata anaangalia Biblia, kakosea wapi milinga sehemu fulani. Lakini Mungu, kwani hapa imeandikwaje? 1 2 3 sasa inakuwaje? Naenda naomba kibali. Sasa Mungu hawezi kwenda tofauti na maandiko yake. Bwana Yesu asifiwe. Hawezi kwenda tofauti na maandiko. Sasa shetani akisikia neno kama hili, hii jamaa limetaja neno. Sasa kuzimu kunakuwa na mshike mshike. Hii bwana hii. Au hatumwizi. Au naambia mko ngapi? Tuko 9. 9 8. Ongoza kwa moto wa Mungu kwa jina la Yesu. Haya, moja kaambia wenzio huko. Basi toka, kaambia wenzio huko. Lazima warudi akama yule bwana jamaa, yule hatari. Bwana Yesu asifiwe. Anauliza kutosha wa Mungu. Kwa hiyo Mungu ametupa uwezo, nguvu na mamlaka ametuachia. Na ndio maana alipomleta mwanaye Yesu Kristo, alipomaliza akaondoka, akimaanisha na sisi tufanye zaidi alivyofanya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema niite nami nikuitikie. Yeremia 33:3. Soma hapo. Yaani hapo unaweza jinsi Mungu anavyofanya. Yaani unaona raha. Hakuna nguvu za giza wala mganga wala mchawi atakugusa eneo hilo kwa jina la Yesu. Wewe sema naomba Mungu. Bwana Yeremia 33 anasema kwa jina la Yesu. Mungu wangu umesema kwenye kitabu chako. Moja unataja maneno haya. Na ndio maana saa nyingine mtu anasema hawa jamaa wakiomba kwa nini Mungu anafanya jambo fulani? Kwa sababu unasimama kwenye neno. Bwana Yesu asifiwe.
Nasoma katika jina la Yesu. Yeremia 33:3. Niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua.
Haleluya. Wewe shule atakuja kutoa mwenye akili, mimi natoa kwa kidogo tu. Kuna siku tatu kama nne hivi, kuna kaka moja yuko Mpunguzi. Yeye alikuwa na tatizo la ini. Akatushirikisha. Sasa alipotushirikisha nikamwambia ndugu yangu hivi, cha msingi hebu tuombe. Nikamwambia kama hujampeleka hospitali, ulimpeleka ilikuwaje? Anasema ini lilikuwa lina uvimbe. Okay. Baada ya kuomba akasema ile uvimbe haupo. Kuna uvimbe kwenye utumbo. Angalia shetani alivyokuwa na adabu. Uvimbe uko kwenye ini, umetoka umeenda kwenye utumbo. Nikamuuliza hivi, je, usiku unaona? Kumbe sisi tunaomba tunaona usiku kitu gani kinatokea. Kuna watu wanafuata kwa watu hao wawili, nguvu za giza hizo. Akasema kuna watu wawili wananifuata, wanasemaje? Oh, nikasema wanataka kula ini au ili hiyo ini tunageuza kwa moto hilo. Basi tumeng'ang'ana siku tatu. Alikuwa hai. Ndio hivyo. Tukasema kuna mwandaleni anasema uje, naambia wewe uje, kamateni. Tena damu ya Yesu mara 7. Wakaita, tukamwambia haya. Kamata panapo palikuwa panauma hapo. Shika. Baada ya kuomba akajisikia mwili mwepesi. Sasa hivi ameanza kula chakula na anakuja hapo. Tutakuja kutoa ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Niite na mimi nikusikie kutenda mikubwa. Kwa hiyo angalia. Angalieni hapo. Kwa hiyo nalo hata dada moja naye huko kwa Mpunguzi, maana sasa Mpunguzi imekuwa Ni sehemu yetu ya ibada. Ndio maana wakati mwingine nashindwa kutoka sasa, naona nikienda darasani nitaomba hivi kweli. Na Roho Mtakatifu unasemaje kuhusu eti Roho Mtakatifu fanya nini? Weka maiki usoni wewe. Sema Roho Mtakatifu fanya nini?
Hana ustaarabu wa kimwili.
Wewe popote unaweza ukashangaa ukaanza kunena darasani. Kawa tabu wenye mapepo ukaanza ikashida kawa sasa hiyo mwanafunzi huyu hakuna. Kilichotokea mama dada yule mume wake akitoka kazini akitokea tu anaanguka chini kafata. Nikamshikia ndugu yangu. Nikamwambia hii inawezekana mume wake wa ndoa akiingia nyumbani anaanguka chini. Hiyo ni nguvu ya giza hiyo. Nikamwambia ndugu, hebu tuombe. Wakati tunamwombea alipata na kizungu hiyo, msinaomba kwa simu tu. Maana tunafuata maandiko Yeremia 3:33. Baada ya kumwombea siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, jana anasema kwa kweli ninachoshangaa hiki kitu anachofanya Mungu ni kikubwa. Kwa nini? Anasema na mume nikimwona nacheka, nafurahi, sianguki, na sasa hivi naamka asubuhi nafagia. Hey! Mungu apewe sifa. Hiyo ndicho tunasema kwamba ukisimama vizuri ukaomba mambo Mungu anafanya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nisome Ezekiel 13:20. Kwa hiyo mbona anasema yuko kinyume na mailizi yao ndio hayo. Na uchawi wao ndio hao. Subiani anaingia kwa mtu, mama anakutana na mumewe, baba akiingia tu mlangoni mama anaanguka chini. Sasa hiyo iliwashinda. Hawakuja kitu gani? Nikamwambia Ezekiel 13:20. Nikamwambia hapana, hiyo nguvu ya giza. Hiyo ni nguvu ya giza.
Nitasoma kwa msaada wa Bwana. Basi Bwana Mungu asema hivi: tazama mimi ni kinyume cha hirizi zenu, ambazo kwa hizo mnaziwinda roho za watu kama ndege, nami nitazitoa katika mikono yenu kwa nguvu, nami nitaziachilia roho zile mnazoziwinda kama ndege.
Bwana Yesu asifiwe. Kasoma neno tukaweka na hilo Ezekiel 13 ukamwambia Mungu usoma kinyume cha hirizi na uchawi wao. Hiyo nguvu ya giza namshikilia mama huyo. Toka kwa jina la Yesu. Toka. Mama kayumba yumba. Sasa hivi anasema jamani, kwa kweli ile jambo alipo tena kwangu limepotea. Nikikutana hata mama yangu angekija na amka vizuri na tunasalimiana vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Maana ndivyo Mungu alivyo. Hakuna kuogopa jambo. Inawezekana ukaomba usipate jibu haraka. Bwana Yesu asifiwe. Vumilia. Vumilia. Saa ingine unapimwa imani yako, je? Okay, utapona. Baada hapo hutamheshimu Mungu wako. Unajua kitakachotokea nini? Shetani atakupiga, atakwambia Mungu silisema si huyu hapa. Kwani nisimwona kaenda kwenda kwa waganga kienyeji. Hasa wewe Mungu ameuponya. Amefungua nini? Kwenye vibuyu vya kazi gani? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ukiona, ndio maana hata maandishi yanasema neno lake halirudi bure. Hebu nisome Isaya 55:10-11. Yaani ndipo nasema inapothibitisha kwamba neno la Mungu haliendi bure, na nguvu yake ukishomba haiendi bure.
Nitasoma kwa msaada wa Bwana. Walinzi wake ni vipofu, wote pia hawana maarifa.
Isaya 55. 55 10
Tarudia Isaya 55
10 11.
10. Maana kama vile mvua ishukavyo na theluji kutoka mbinguni, wala hairudi huko, bali huinywesha ardhi na kuizalisha na kuichipuza, ikampa mtu apandaye mbegu na mtu alaye chakula. Mstari wa 11. Ndivyo litakavyokuwa neno langu litakalo katika kinywa changu, halitanirudia bure, bali litatimiza mapenzi yangu, nalo litafanikiwa katika mambo yale niliyoyatuma.
Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tunapoomba wewe mwingine tusikize masomo yule malaika mwenye mbawa nne ambaye anazifungua na tembeza, tunaomba uzichukue maombi haya na tunafunika kwa damu ya Yesu, lakini uandike kwenye kitabu, alafu yaingie kwa baraza la wazee yakashughulikiwe. Kwa jina la Yesu tunaomba maombi yajibiwe. Aje malaika mwenye nguvu. Ndio maana unasikia mtu unaweza kwamba bado panauma, panauma, haja bado, lakini tunasema Mungu, kumbuka tunaingiza neno la Isaya 43 tunakukumbusha tena.